Ndugu zangu, kama wote mnavyojua kwamba pembejeo ni kitu muhimu sana katika kuboresha kilimo chetu hapa Tanzania. Bila kuwa na pembejeo sahihi, bila kuwa na pembejeo zenye ubora unaohitajika, kilimo hakiwezi kuimarika, hatuwezi kupata mazao yanayostahili. Kutokana na umuhimu wa pembejeo ambazo ziko kwenye maeneo matatu ambayo ni mbolea, mbegu pamoja na madawa au viuatilifu, tumeamua kwamba ni muhimu tukachukua hatua za dhati za kuhakikisha tunasimamia ubora wa haya, kwa sababu katika pembejeo yapo mambo matatu ambayo lazima yajibike. La kwanza, tunataka ya pembejeo ziwe na bei nzuri ambayo mkulima anaweza kumudu, lakini tunataka pembejeo ziwe ni za uhakika zinazokidhi ubora wa mahitaji yetu. Lakini tatu, tunataka tuhakikishe kwamba pembejeo hizo zinapatikana kwa wakati. Sasa haya mengine yote tumekuwa tunafanikiwa. Kuja kwa wakati tumejitahidi, kuja kwa ubora, kwa kuja kwa ziwe na bei nzuri tumejitahidi, lakini kwenye ubora imekuwa ni changamoto ya muda mrefu kama wenzangu walivyosema, na tumekuwa tukihangaika nayo sana, kwa sababu mimi nakumbuka kama mlivyosema, mimi mwaka jana nilipigwa kwenye upande wa viuatilifu, mwaka juzi nilipigwa kwenye mbegu, mwaka jana nikapigwa viuatilifu. Sasa waziri anapigwa, je, mwananchi wa kawaida inakuwaje? Sasa kwa kweli nimefurahi sana. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwenu nyinyi, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, kwa ubunifu ambao mmeufanya kwa kuja na huu mfumo wa kuhakiki pembejeo zetu. Hongera sana sana sana. Pia nawashukuru mkurugenzi mkuu na timu yako. Jina litabadilika hivi karibuni baada ya kutungwa kwa sheria mpya, lakini nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na nyinyi kuhakikisha kwamba huu mfumo sasa na nyinyi mnaingia unawahusu ili kuweza kusimamia viuatilifu na madawa yote ambayo yanakuwepo hapa nchini na yale yanayoingizwa. Hongera sana. Lakini pia taasisi yetu ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI chini ya mkurugenzi, nawapongeza sana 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 kwa kazi hii ambayo mmeifanya. Nimeambiwa pia ipo kampuni ambayo inajulikana, taasisi inajulikana Queenswood. Queenswood ndio wameshiriki katika ubunifu mkubwa ambao umeenda sambamba na malengo ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Tunawapongeza sana sana sana. Ndugu wageni waalikwa, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wakati akifungua maonesho ya 27 ya sikukuu ya wakulima, yani Nane Nane kitaifa mkoani Simiyu mwaka jana, aliagiza Wizara ya Kilimo kushughulikia kasoro zilizopo katika upatikanaji wa pembejeo hasa mbegu na viuatilifu ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija na kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliweka wazi kuwa kumekuwepo na malalamiko mengi kutoka kwa wakulima juu ya kupelekewa mbegu na viuatilifu ambavyo havina ubora na vile ambavyo vinakidhi mahitaji yetu, na hivyo akaagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha inasimamia kikamilifu swala hili. Hata hivyo, katika kutafuta suluhu ya swala hili, napenda kuwapongeza sana taasisi ya TPRI, TTCL Corporation, Queenswood na TOSCI kwa kuja na mfumo huu sasa ambao unakidhi, unataka kutatua changamoto hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, na sasa tunakuja na mfumo huu wa T hakiki. Nawapongeza sana na imani wakulima wa nchi hii watanufaika sana na mfumo huu. Ndugu zangu, licha ya kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli imeendelea kuimarisha sekta ya kilimo kwa kuongeza upatikanaji wa mbegu na viuatilifu, bado wapo wafanyabiashara au wasiokuwa waaminifu Wanaoingiza pembejeo hizi, pembejeo feki, na wanaziweka kwenye maduka mbalimbali na kuwauzia wananchi ambao hawana hatia, ambao wana nia njema ya kuweza kuendeleza kilimo, lakini wanawauzia pembejeo ambazo hazifai. Aidha, ili kudhibiti ubora wa viuatilifu, katika kipindi cha mwaka 2019-2020, wizara kupitia TPRI imekagua wafanyabiashara 222 wakiwemo wauzaji, watengenezaji, wafugijaji na waagizaji kutoka mikoa 7 hapa nchini. Pia TPRI imetoa mafunzo kwa watumiaji, yani hasa wale ambao wanatumia viuatilifu mbalimbali hapa nchini. Imetoa mafunzo, imewafundisha wakulima, imewafundisha maafisa ugani, imewafundisha wauzaji 765 kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuendeleza jitihada za kudhibiti matumizi ya viuatilifu feki. Na nataka niseme nawapongeza kwa kazi hiyo ambayo mmeifanya. Hivyo basi, ujio wa T-Hakiki ni sawa na mkombozi kwa mkulima, kwa sababu ni huduma inayomwezesha mkulima kupata taarifa za mbegu na kiuatilifu kilichosajiliwa kihalali hapa nchini na taasisi hizi. Pia inamsaidia mkulima kufahamu matumizi sahihi ya pembejeo hizo kupitia simu ya mkononi. Hakika haya ni mapinduzi bora ambayo yatazidi kumkomboa mkulima, lakini pia kuisaidia serikali kukabiliana na wafanyabiashara wasio waaminifu na kuongeza uzalishaji wa mazao kwa wakulima wetu nchini. Hongera sana kwa jitihada hizi. Ili kuongeza upatikanaji wa pembejeo hizi na kupunguza upotevu wa mazao wakati wa kuvuna na baada ya kuvuna, wizara kupitia TPRI mwaka 2019 imesajili viuatilifu vipya 66 hapa nchini. Hii ni njia mojawapo ya kuimarisha uzalishaji wa mazao nchini ili wakulima wetu wapate faida kubwa. Kwa maana hiyo, napenda kutoa rai kwa wakulima wetu kuchangamkia huduma hii ambayo ni mkombozi kwao, kuitumia ipasavyo ili kuepuka kutumia mbegu na viuatilifu feki ambavyo mbali na kusababisha hasara pia vinahatarisha maisha yao na maisha ya walaji hapa nchini. Aidha, natoa rai pia kwa maafisa kilimo katika ngazi zote kuhakikisha mnawaelimisha wakulima kutumia programu hii ya T-Hakiki ili kutoa fursa kwa wakulima kuhakiki pembejeo zote ambazo wanazinunua hapa nchini. Na kwa kweli nataka kusema TTCL kweli turudi nyumbani. Haya ni maendeleo makubwa. Manake watu wengine wanaamini TTCL walifikiri tu ni kwa simu za mkononi, hawakujua kama kuna michango mingine. Huu ni ubunifu mkubwa ambao lazima tuunge mkono kwa hali na mali. Tunawashukuru sana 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 sana. Nachoweza kusisitiza kabla ya kuzindua huu mfumo, ni vizuri hii elimu ikawafikia wakulima wote hapa nchini, wakaelimishwa namna watakavyotumia huu mfumo. Wakipata elimu ya kutosha, na wazalishaji wa mbegu wote, waingizaji wa mbegu wote, waingizaji wa viuatilifu, waagizaji na wasambazaji wa viuatilifu wakapatiwa mafunzo, wakahakikisha viuatilifu vyao vinazingatia mfumo huu, tutapunguza kwa kiwango kikubwa hasara ambayo wananchi wanaipata, hasara ambayo taifa linapata kutokana na matumizi ya pembejeo feki hapa nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawashukuru taasisi hizi. Lakini niseme mwakilishi wa wizara huko hapa na wengine wako hapa, kuna mbolea feki na wenyewe TFRA waangalie namna ya kuja kujiunga na huu mfumo ili tuwajumuishe, tuhakikishe sasa ile dhana ya pembejeo zote zinashughulikiwa na mfumo huu. Kama mbolea ni feki waweze pia kubaini, mbegu feki wabaini, viuatilifu feki wabaini. Hii itakuwa imetuwezesha kupiga hatua kubwa sana. Na nyinyi kama wasimamizi, mkurugenzi, muhakikishe hilo nalo mnalisimamia ili wote waingie hapa katika mfumo Na tuweze kupata huduma iliyo nzuri ili tuweze kufanikiwa. Nina imani wakulima wetu walio wengi wana simu za mkononi, na nyinyi TTCL mna simu sasa hivi karibu mmeenea nchi nzima. Basi kama watu hawana simu za mkononi wakulima, basi mje na zile za bei nafuu zile mnazoziuza, sambazeni mpaka vijijini huko kwa wakulima, ili wakulima hawa wakiwa na simu wataitumia sasa kuhakiki. Tena ni rahisi sana, nimeambiwa unabonyeza nyota 148 nyota unabonyeza 52 alama ya reli, unatuma. Inakuuliza wewe nani, mwanaume au mwanamke, jinsia unabonyeza, unasema mimi mwanamke au mwanaume. Inakuuliza unataka huduma gani. Kama ni mbegu unaonyesha, unabonyeza. Kama ni kiuatilifu unabonyeza. Sasa nataka muongeze na mbolea pale, kama ni mbolea anabonyeza. Alafu mambo, kama ni mambo mengine anabonyeza. Kama ni swali anabonyeza. Alafu mambo yake yote akishabonyeza anasubiri majibu, yanakuja pale pale kwenye mkono. Tena anakuwa yuko shambani, anabonyeza pale, anakuwa na uhakika na kazi anayoifanya. Ndio maana nasema hii ni hatua kubwa, ni mchango mkubwa sana kwa shirika letu kutoa katika maendeleo ya kilimo hapa nchini. Nawapongeza sana sana sana. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kukubali kuzindua programu hii, lakini pia ninawashukuru wote mlioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika ubunifu wa programu hii ya kipekee pamoja na uzinduzi huu ambao tutaufanya. Na mimi nataka kuambia tuna mifumo mingi sasa hivi ambayo tunaigundua ikiunganishwa na mifumo ya mawasiliano tutaweza kufanikiwa na kuwafikia wakulima wote hapa nchini. Isipounganishwa na mifumo ya mawasiliano itakuwa ni ngumu sana kuwafikia wakulima. Wakulima wako huko. Nane Nane hii ni ya kipekee. Mfumo huu tunauzindua kwenye sikukuu yao. Nitashangaa sana kama wakulima wataendelea kupata mbegu feki au kupata viuatilifu feki. Maanake na mimi mwenyewe mwaka jana, kama kungekuwa na huu mfumo, kabla ya kutumia hivyo viuatilifu ningebonyeza tu pale nyota 148 nyota 52 alama ya reli, ningetuma pale, ningejua kwamba hivi viuatilifu ni feki. Sasa hii ningechukua hatua. Kwa hiyo naomba tuendelee kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo machache, ninayo heshima kubwa kutamka kwamba sasa niko tayari kuzindua rasmi huduma hii maalum ya uhakiki wa pembejeo inayojulikana kama T Hakiki kupitia nyota 148 nyota 52 alama ya reli. Sasa natamka kwamba nitaizindua rasmi dakika chache zijazo. Asanteni sana.